Kikosi cha Yanga kipo kwenye maboresho zaidi na huenda kikaleta kocha msaidizi kwa ajili ya kuweza kumsaidia kocha mkuu kazi Mwinyi Zahera. Sasa pendekezo ambalo lipo na mtu ambaye tayari ameshakwisha kutajwa huenda akatua ndani ya kikosi cha Yanga na kuwa kocha msaidizi muda wowote kuanzia hivi sasa. Karibu sana na ujiunge na sisi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe. Then baada ya hapo taarifa hizi zote zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Kikosi cha Yanga ambacho kipo kwenye maboresho zaidi kwenye kikosi chao kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwa kujiandaa na msimu mpya ambao utaanza hivi karibuni. Imeendelea kusaini baadhi ya wachezaji wageni, lakini pia baadhi ya wachezaji ambao ni wazao kwa ajili ya kuweza kukitumikia kikosi hicho. Sasa licha ya kuendelea kuboresha kwenye upande wa wachezaji, kikosi hicho pia kimeamua kuweza kuongeza nguvu kwenye benchi la ufundi kwa ajili ya kuweza kumleta kocha msaidizi wa Mwinyi Zahera, kwa maana ya kocha mkuu Mwinyi Zahera, ili asaidiane na mwenzake. Sasa katika kuboresha benchi la ufundi, uongozi wa klabu ya Yanga upo kwenye mazungumzo ya mwisho na kocha mkuu wa Kagera Sugar Mecky Maxime kwa ajili ya kuweza kumleta msaidizi wa Mwinyi Zahera ama kuwa kama kocha msaidizi ndani ya kikosi cha Yanga. Hii ni kwa mara ya pili kwa Yanga kutangaza kumpa ukocha msaidizi wa timu hiyo ambaye msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara atakuwepo kwenye sehemu ya benchi la ufundi. Maxime akiwa Kagera amekuwa akiwapa ugumu mabingwa wa ligi Simba katika misimu hii miwili, ikiwemo huu ambao amewafunga nyumbani pamoja na ugenini. Lakini pia kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo na zinazungumzwa, mazungumzo yanakwenda vizuri na kama yakikamilika basi ataingia makubaliano na miaka miwili. Na mtoa taarifa amesema kwamba Zahera ndiye amevutiwa na kocha huyo kabla ya viongozi kulipitisha jina la Maxime kuwa msaidizi wake, huku Mzambia Noeli Mwandila akiendelea na nafasi yake ya kocha wa viungo. Na nukuu, anasema hatutaki masihara kwenye msimu ujao wa ligi, mengi tumepania kufanya na kati ya hayo ni kuhakikisha tunachukua ubingwa wa ligi, amedokeza mmoja wa vigogo kutokea ndani ya klabu ya Yanga. Lakini makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela amesema kwa sasa wana mambo mengi ikiwemo kuweza kuboresha benchi la ufundi na wataweka wazi baadaye. Hivyo ndizo taarifa ambazo zipo kuhusiana na kikosi cha Yanga ambacho kimeamua kuweza kuongeza ama kuboresha hata benchi la ufundi kwa kuweza kufanya mazungumzo na kocha wa Kagera Sugar Mecky Maxime, ambaye huenda kama mazungumzo yatakwenda vizuri basi atasaini ama atakuwa moja kati ya makocha wasaidizi ndani ya kikosi cha Yanga na tutamshuhudia kwa msimu ujao wa ligi ambao utaanza hivi karibuni. Yanga imepania na kama ambavyo anasema kwamba nia yao ni kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa ubingwa wa ligi kwa msimu ujao, lakini pia kuhakikisha kuendelea kuleta wachezaji ambao watakuwa na nguvu, lakini pia watakuwa wana uwezo wa kuweza kushindana na vikosi mbalimbali kwenye msimu wa ligi. Kwa miaka hii miwili Yanga imeshindwa kabisa kuweza kupata ubingwa ama kuweza kupata kombe la ligi kuu, lakini sasa kwa msimu ujao kama ambavyo wanasema, iwapo itakuwa ni kweli, basi nafikiri itakuwa ni zamu ya kikosi cha Yanga ambao ni mabingwa wa kihistoria mara 27 wameweza kuchukua ubingwa huu toka Ligi Kuu Tanzania Bara ilipoasisiwa ama ilipoanzishwa. Kwa hiyo Simba wako nyuma wakiwafuatia na ubingwa mara 20, lakini Yanga ndio ambao wamechukua ubingwa huu kwa mara nyingi zaidi. Kwa hiyo Simba wamesema kwamba watachukua ubingwa back to back, lakini pia Yanga wanasema kwamba watahakikisha msimu ujao hili kombe wanabaki nalo wao. Kwa hiyo tusubiri tuone ushindani ambao utakuwepo kwa msimu ujao mpya wa ligi. Hebu niandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii na kuhusiana na uboreshwaji wa kikosi cha Yanga kwa siku za hivi karibuni. Baki na sisi na ujiunge na sisi kwa kusubscribe ili taarifa hizi zikufikie popote pale ambapo utakuwepo. Na kutakia Eid Mubarak.